Mgogoro huo unaodaiwa kudumu kwa zaidi ya miaka 10, wakazi wapatao 40 wa kijiji cha Galu wilayani Ukerewe wanalalamikia kupokwa kwa eneo lao lenye ukubwa wa zaidi ya ekari 200.
Mzee Masatu aliwahi kushtakiana na kijiji. Aliposhtakiana na kijiji akakishinda kijiji ukubwa wa ekari 2, akapewa na mahakama. Sasa baada ya kuwa amepewa zile ekari 2, anatumia hiyo hukumu sasa kuchukua eneo lote zaidi ya ekari 200 ili liwe la kwake, ambavyo wananchi zaidi ya 40 ni waathirika kwenye eneo hili.
Sasa ndio maana watu wanalia, wanaliliwa kabisa. Wamechukua mashamba watu wengi kabisa, wazao kabisa ambao ni wenye maeneo wamechukuliwa hayo mashamba.
Hali ya amani katika kijiji hiki inaelezwa kuwa tishio kutokana na vyombo vya dola kushindwa kuchukua hatua stahiki kutatua mgogoro huo.
Anapokwenda mahakamani yeye ni kutoa rushwa ya mahindi anayelima humu kuzalisha ng'ombe, kuonga wale hakimu wa wilaya, kila kitu hivyo hivyo. Na ndio maana mambo haya yameshindikana kukamilika.
Uhalisia tatizo hili linahatarisha hali ya usalama wa kijiji, kwa sababu imefikia hatua watu wanasema sasa tukavunje nyumba mchana mchana. Sisi kama viongozi tunawazuia kwamba hapana, acheni sheria ichukue mkondo wake.
Kukua kwa tishio la kutoweka kwa amani katika kijiji hiki cha Galu kunamfikia mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongela, ambaye analazimika kufika katika eneo hilo akiambatana na mkuu wa wilaya hiyo Colonel Magembe na kamati yake ya ulinzi na usalama.
Tishio lolote la kiusalama, tishio lolote la amani, nyinyi kazi yenu ni kuingilia kati. Hapa hatua ya kwanza, amri halali ya mkuu wa wilaya. Hapa pasiendelee shughuli yoyote kwa sasa, ili kuwe na haki, kusiwe na huyo mzee anayetumia hela sijui wapi, kusiwe na wananchi wanaonyanyasika.
Hatua hizi zinachukuliwa ikiwa ni wastani wa majuma matatu tangu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Bashiru Ally kuzuru katika eneo hilo na kuagiza serikali mkoani hapa kushughulika na mgogoro huo. Innocent Alois, Azam News Mwanza.